Makofi wakati anakuja. Tungetamani sana dakika 45 hivi. Naamini najua wewe uko very brief, lakini mambo yanakuwa yako condensed. Kwa hiyo itakuwa jambo zuri. Karibu sana baba.
It's okay. Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa sana Padre Dr. Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, mpendwa sana Mheshimiwa Father Vincent Mpwaji, Chancellor wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Padre Vitalis Kasembo, mkurugenzi wa Utume wa Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadri, watawa na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Kuna kausemi kamoja ka Kiswahili kanasema, meno ya mbwa hayaumani. Meno ya mbwa hayaumani. Methali hii ina pande mbili. Pande ya kwanza ni kutaka kuonyesha kwamba wanapokaa watu katika familia hawapaswi kugombana. Kama meno ya mbwa yasipoumana, yasipoumizana, basi iwe lengo letu la kukaa pamoja. Lakini maana ya pili ya methali hii si nzuri. Meno ya mbwa yasipoumana, maana yake hakuna mwingiliano. Hakuna mwingiliano. Hakuna kusogeleana, hakuna kushabihiana, hakuna kutenda yaliyo mamoja. Na hii maana ya pili ndiyo nataka kuichukua katika mada yetu ya imani na maadili katika nyakati zetu, kwamba tunaona maadili yanaenda upande wake, maadili yameandikwa, maadili yamewekewa taratibu zake, maadili yako katika imani. Lakini imani iko upande wake, lakini maadili hayajaumana vizuri na imani tulionayo. Tunaposoma Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 8 tunasikia maneno yafuatayo: nawaambia, atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Je, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Luka sura ya 18 mstari wa 8. Wapendwa, tukiangalia katika nyakati zetu hizi, maisha tunayoishi, na kama Yesu angeweza kutokea nyakati zetu, angeweza kutuuliza swali hilo hilo: imani yetu iko wapi? Tukiangalia maisha ya kawaida, tunaona kuna ombwe, kuna mwanya, kuna mpasuko, kuna nyufa au kuna upungufu wa imani. Watu hawazingatii tena imani kwa kina kama zamani. Imani ya sasa iko kama ni kitu cha hiari. Ninaweza kwenda kanisani au nisiende kanisani. Na leo palitokea kitu katika adhimisho la misa yetu ya hapa. Paliandaliwa uwezekano wa wale wa kukomunika 8,000, lakini waliokomunika ni 4,000, asilimia 50.
Zaidi ya 50% kuna watu ambao hawakukomunika. Kwa hiyo kuna kama kahiari fulani, ninaweza kukomunika au nisikomunike. Ninaweza kwenda kanisani au nisiende. Kama vijana, siku za Jumamosi na Jumapili ninaweza kwenda kanisani au nikaenda jogging. Tutaongea baadaye kuhusu vijana na imani. Vijana wengi Jumamosi ndio wanaenda jogging, siku ambazo tulitakiwa kwenda kwa jumuiya. Na Jumapili asubuhi saa 12 wanaamka jogging. Wakirudi wamechoka, wanalala, hawaendi tena kanisani. Kwa hiyo swala la imani limekuwa kama mtu akijisikia. Na bahati mbaya sana hatuna watu wa kukumbushana katika imani. Wazazi nao wamekuwa wazembe, hawazingatii na wanashindwa kuwaambia watoto wao. Labda kwa nasibu watu wanapenda kwenda kwenye imani wakitafuta kitu cha kuwaponya katika muujiza. Watu wanatafuta miujiza. Na Yesu alitutahadharisha, alituambia umati huu wa watu ulipozidi kuongezeka, Yesu aliwaendelea kufundisha na kusema, watu wa kizazi hiki ni waovu, wanatafuta ishara, lakini hawatopewa ishara yeyote isipokuwa ile ya nabii Yona. Luka sura ya 11 mstari wa 29. Kwa kama kuna imani, imebaki imani ya makongamano, kutafuta uponyaji, kutafuta sarakasi za tu, yule kaponya, huyu hajaponya, huyu kakanyaga hiki, huyu kagusa hiki. Lakini hatuwezi kuona ile imani hasa tunayohitaji. Tukiangalia maparokia yetu ambayo tumeyajenga kwa ukubwa sana, majengo makubwa, tumeyanakshi vizuri makanisa, na katika misa za Dominika watu wanajaa pomoni. Lakini bahati mbaya, baada ya maadhimisho haya yote, tunaporudi nyumbani, sisi maisha yetu hayashabiani kimaadili na imani tuliyokuwa nayo. Ibada hizi za Dominika katika makanisa makubwa, tukimaliza misa asubuhi, tunapoenda nyumbani ni kana kwamba sisi ni dunia nyingine. Dunia ya kwanza tumeenda kuchomwa sindano kama ya kufubaza kitu fulani, lakini tunapoenda nyumbani sisi ni watu wengine. Na ndio maana Nabii Amos aliongea kwa ukali sana. Tunaposoma kitabu cha Amos sura ya 5 mstari wa 21 hadi wa 23, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitopendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sizikubali wala kuziangalia sadaka zenu za amani na wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Amos alitabiri kipindi hicho, mfalme wa kaskazini yeye akitoka Tekoa, Tekoa ni kusini huku karibu na Beersheba, ameenda kule kaskazini kuwakemea watu waliokuwa matajiri, walikuwa na ibada nzuri nzuri, sadaka nzuri nzuri, vinanda na makayamba, lakini Amos anasema sizipendi sadaka zenu, kwamba meno ya imani hayakuumanishwa na matendo ya watu kila siku. Wayahudi walijisifu kwa hekalu lao lililojengwa na Herode Mkuu, hekalu la tatu. Kikumbukwa hekalu la tatu lilijengwa miaka 900 kabla ya Kristo, likabomolewa mwaka wa 587 na kina Nehemia na Ezra wakaja kulijenga kidogo hekalu la pili, halikuwa zuri. Alipokuja Herode Mkuu ndiye alilijenga, na lilikuwa kati ya maajabu 7 ya dunia. Na ndio maana mtunga Zaburi ya 122 anasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
na miguu yetu imesimama katika malango yako. Ilikuwa ni furaha sana. Kinyume chake, Yesu siku moja akisimama eneo la Getsemani bustanini, akitupa macho yake katika ukuta wa hekalu, kama tunavyosoma Luka sura ya 19 mstari wa 41 hadi 43, Yesu analia kwa uchungu. Anaangalia hekalu na mawe yake na sadaka zake, anawalilia. Kwa sababu aliwaambia kuna siku itakuja hapatosalia jiwe juu ya jiwe. Kwamba kile kilichokuwa kitovu cha imani yetu na ibada yetu kinaliliwa na Kristo, Dominus Flevit. Analia kwa sababu anaona kuna uhasama, kuna chuki, hakuna maisha, hakuna maisha ya kimungu. Kuna ibada, kuna imani, lakini maadili hayamo ndani. Wapendwa, imani chimbuko lake ni Mungu mwenyewe. Na imani ni uhusiano wa ndani kati ya muumba na kiumbe chake. Ni uhusiano wa upendo, ni uhusiano wa kujiachilia, ni uhusiano wa kutafuta mapenzi ya Mungu yafanyike, mapenzi yako yatimikize. Makonda alisema saulota sako sitandeke, unachopenda wewe kifanyike Mungu. Mungu anamwalika binadamu kama mtoto na mzazi. Imani ni kiri ya maisha, na maisha ya kuona kwamba binadamu atabaki kuwa mdogo na anabaki na kazi moja tu ya kumwamini Mungu, yaani muumba wake. Na hata Petro alipomkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, Yesu alitaka kutuambia imani hiyo si ya damu, si ya mwili, kama anavyomwambia Petro. Na Yesu alimwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa si mwili na damu vilivyokufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni. Kwa imani inatoka kwa Baba, tunapewa sisi zawadi. Mathayo sura ya 16 mstari wa 17. Sisi hatuwezi kusema lolote juu ya Mungu na hata kumwita Mungu Baba bila ya vuvio la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho wa Mungu bado anatuvuvia katika imani yetu. Kwa imani, kwa maneno mengine, sio jitihada ya kibinadamu, bali ni uwezesho wa Mungu mwenyewe. Na lengo la imani ni kutupeleka kule kuliko kuzuri, kule kwa Baba, kule mbinguni. Na Yesu alipokuwa anawaaga mitume wake aliwaambia, kama tunavyosoma Yohane sura 14 mstari wa 6, Yesu alimwambia Filipo, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba bila ya kupitia kwangu. Kama mngekuwa mnajua mimi ni nani, mngefahamu Baba yangu. Tangu sasa mnamfahamu Baba yangu na mmemuona. Safari ya imani ya kwenda mbinguni, wapendwa, ina mashaka mengi. Ni hatua zenye mbigiri, zenye mabonde, zenye mawe. Na tukiwa njiani katika maisha ya imani kuna kukata tamaa, kama vile wana wa Israeli walivyokuwa safarini kutoka utumwani Misri kwenda nchi ya ahadi. Na katika safari hiyo hatuoni mbele, giza totoro. Na ndiyo kiini cha imani. Ukiwa na imani huoni mbele, lakini unajiweka katika mikono ya yule aliyekupa imani. Kama vile Yona, kama vile Ayubu alivyopotelewa na mali, Mungu hakumwambia nani aliyekuwa mbaya wako, nani aliyekupokonya hii mali, na Mungu hakumwonyesha kesho ya Ayubu ni nini. Alimwacha hivi hivi. Lakini Ayubu aliamini, na hata alipoambiwa mtukane Mungu alisema mtetezi wangu yu hai. Ayubu sura ya 19 mstari wa 25. Kwa imani ni safari ya kupapasa na Mungu mwenyewe. Kama waraka kwa Waebrania unavyotuambia, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni hakika ya mambo tusiyoyaona.
Maana ni kwa imani wazee wa kale walipata kibali cha Mungu. Kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na vitu vinavyoonekana vilitengenezwa kutokana na vile visivyoonekana. Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Na baba yetu Ibrahimu anasifiwa kwa imani yake. Ametolewa mahali panono, pazuri, penye kila kitu, nchi ya Mesopotamia, kati ya mito ile miwili ya Tigris na Euphrates. Alikuwa na kila kitu, lakini akaenda mahali ambapo pakavu, hapana popote, na yeye akabaki na utulivu wa imani. Waraka kwa Ibrania unatukumbusha tena, kwa imani Ibrahimu alimtii Mungu alipoitwa aende kwenye nchi ambayo Mungu angempa kama urithi. Naye aliondoka akaenda, ingawa hakujua aendako. Kwa imani aliishi kama mgeni katika nchi ya ahadi. Aliishi nchi ya ugenini katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, ambao pia walikuwa warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Waraka kwa Waebrania sura 11 mstari wa 8 hadi wa 10. Kwa hiyo tunaona imani ni zawadi, lakini imani inatupeleka kule ambapo hatupajui. Tunamshika Mungu mkono, anatupeleka polepole katika lengo lililo zuri. Imani ina tabia ya kuzaliwa na kukuzwa katika familia. Kama mtoto anavyozaliwa katika familia na kukua polepole, ndivyo imani nayo inapoambukizwa kwa mtoto mdogo inakuwa polepole. Kwa ni lazima kuwe na waambukizaji, wazazi wenye imani thabiti, wazazi wanaothamini imani yao, na wao wataweza kumrithisha mtoto imani hiyo akakuwa nayo. Na ndio maana tunaambiwa Kumbukumbu ya Torati sura 6 mstari wa 4 hadi wa 7, sikiliza e Israeli, shema e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe, muhimu sana, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Na ndio maana hapa tumesema meno ya mbwa hayaumani. Tutakuja kuangalia, je, malezi yetu yanaumanisha imani wanayopokea watoto na maadili watakayoyafuata baadaye. Kwa fundisha mtoto wako kwa bidii. Ndani ya familia wazazi wanapewa dhamana sio tu ya kuzaa, lakini dhamana ya kufundisha hawa watoto. Wazazi wanaalikwa kwa nafasi ya kwanza kumiliki imani ya kanisa. Wazazi mnaalikwa kumiliki ile imani. Miliki kwanza wewe mzazi, na kesho utaweza kumrithisha mtoto. Changamoto tulionayo, wazazi nao ni wapungufu wa imani. Wazazi nao imani ni kama lugha ya Kichina. Mzazi sasa hivi mwezi huu wa Oktoba tukimwambia baba ongoza rozari takatifu itakuwa shughuli, sio kina mama? Mwambie baba aongoze rozari na ayatoe mafungu ya furaha kichwani, ayatoe mafungu ya uchungu kichwani, utukufu kichwani na mwanga kichwani. Ni shughuli sana, kwa sababu kina baba wanaona rozari ni kama ya wamama na rozari ni kama ya watoto. Kwa hiyo Kumbukumbu ya Torati inatualika kumiliki imani. Kumiliki imani, iweke mkononi imani, jua vifungu vyote vya imani, vipengele vyote vya imani, na wewe utakuwa na nafasi ya kumwelekeza mtoto. Kwa hiyo bidii yako itakuwa na maana kama mzazi nawe unaimiliki hiyo imani. Imani yetu tunashindwa kuimiliki, tunafikiri labda ni kitu ambacho hakina nguvu, ni kitu cha kutupotezea muda, lakini kwa uhakika imani ina nguvu. Imani haionekani kwa macho. Mara nyingi kwa kila mmoja wetu inakuwa ni kitu cha kudharaulika, lakini imani ina nguvu. Na imani haiongezwi kama fungu la nyanya gengeni. Kina mama wanaenda gengeni huwa wanamwambia muuza genge, Shabani, niongezee nyanya masalo 2.
Nyanya masalo zile zilizoozaoza, sio eh? Niongezee mbili. Imani yetu hatuongezi kama nyanya masalo. Hata tungelikuwa na imani kidogo kama punje ya haradali, kama Yesu anavyotuambia, mitume walimwambia, Bwana tuongezee imani. Bwana akasema, mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Kwa imani, hata kama tunayo ndogo, tunachotakiwa tuitendee haki, tuifanyie kazi. Mungu anafanya kazi nasi katika kidogo tulicho nacho. Usidharau ulicho nacho, mdharau mwiba mguu ota tende. Akiwa Kiriath Nkerim kule nchi ya milimani kwa shangazi yake Elizabeth, mama huyu, mama wa imani, anajaa nguvu kubwa, kwa vile hakutegemea nguvu ya mtu mwingine yeyote, alitegemea lile tamko la Gabrieli. Aliona ni nguvu yake, na yeye anasema mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Luka sura ya kwanza mstari wa 49. Kwa hapa kwa kifupi, imani ina nguvu na imani iko ndani yako. Wewe waweza kufanya mambo makubwa sana ukimtizama Mungu. Na Petro alimuomba Yesu, naomba nami nitembee kama wewe. Akatembea umbali mfupi, lakini hakumwangalia Yesu. Alipoangalia wenzake kutaka kujionyesha mimi naweza, ndipo alipozama. Imani, wapendwa, ni kitu kinachozama sasa kwenye maisha. Na maisha ni nini? Ni maadili tulionayo. Imani tunaweza tukaiona katika majengo, jengo la kanisa, kanisa la Kristo Mfalme Tabata, jengo tunaliona, tunaliona kwa mapadri, tunaona kwa sadaka, tunaona kwa watawa, tunaona kwa redio yetu Tumaini na TV Tumaini hapa. Hiko ni kitu kimoja, imani, viashiria vya imani. Kama Waisraeli walivyoona hekalu ni kama imani yao. Usicheze na hekalu letu, usicheze na hekalu letu. Walikuwa wakali kama nyuki. Lakini Yeremia aliwaambia mtachukuliwa kwenda mateka, na wenyewe wakamkamata wakamtumbukiza kwenye kisima. Kwamba imani inaonekana nje. Sasa maadili yanaonekana katika matendo yetu ya kila siku. Maadili baada ya kuwekewa msingi wa imani ndiyo yanafuata maadili. Kwa maadili ni maisha ya kila siku. Tufananishe na gari zuri, V8 nzuri sana. Umeitoa bandarini, imebebwa kwenye machela, ukiifikisha hapa haina magurudumu. Hiyo gari itakwenda Iringa jamani? Hiyo itakwenda Kisiju jamani? Itaenda Kipalang'anda? Itaenda Bigwa? Itaenda Mwalusembe? Haiwezi kufika kwa sababu haina magurudumu. Kwa imani ina magurudumu yake, na magurudumu haya ni maisha ya adili ya kila siku. Na ndio maana Yakobo anatuambia kuna faida gani ndugu zangu ikiwa mtu anasema ninayo imani na huku hana matendo? Tuseme ndugu fulani au dada hana nguo wala chakula. Ikiwa mmoja atamwambia nenda salama mkaote moto na kushiba, pasipo kuwapa mahitaji yao ya mwili, kuna faida gani? Na anamalizia Yakobo kwa kusema vivyo hivyo imani peke yake bila matendo ni sawasawa imekufa. Kwa hiyo imani ni kama chanda na pete. Chanda ni kidole hiki hapa, sio eh? Kinachovikwa pete. Kwa hiyo chanda mwenza wake ni pete. Kwa maadili ni mwelekeo, mtindo wa maisha unaojibia imani yetu. Maadili ni kama uji na mgonjwa. Ukienda Muhimbili upeleki wali, unapeleka uji na nini? Na mgonjwa. Kwa hiyo imani na maadili ni sawasawa na uji na mgonjwa. Anayeishi kiadilifu, imani anayo, halafu anaitendea kazi. Anayeishi kiadilifu utamuona atakuwa, atasogea, atanawili.
Kama Zaburi ya kwanza mstari wa 3 unavyotuambia, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao kwanza matunda yake kwa majira yake, halafu jani lake halinyauki, jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa. Zaburi ya kwanza mstari wa 3. Nisemee kidogo juu ya jani. Jani, ukisoma kitabu cha Ezekiel nabii sura 47 mstari wa 12, tunasikia jani lake litafanyika dawa, jani lake litafanyika dawa. Nimeona maji yakitoka hekaluni yatateremka jangwa la Arabia mpaka huko yatatengeneza mto, na tunasikia pembeni ya mto huo kutamea miti mingi sana, lakini nabii Ezekiel anasema jani la mti ule litakuwa dawa. Hii ina maana gani? Wiki iliyopita tulikuwa na hija ya wazee na wastaafu wa Tanzania nzima. Walikuja, walifikia Manzese, baadaye walifanya kipindi na hija kule Pugu, wakaenda Bagamoyo, baadaye walienda Zanzibar. Nilihusika katika kipindi kimoja na wale wazee, vipindi viwili. Sijawahi kuona utulivu wa ajabu kwa wale wazee. Wazee wana miaka 65, 70, wengine 80, watulivu. Kule Pugu masaa mawili wamezunguka katika vituo vya Biblia. Baadaye tukaja kipindi na Mwashamba Baba Askofu Musomba akaja kwa misa baadaye. Tulitegemea wamechoka, walitulia. Walitulia kwa sababu mtunga Zaburi hii ya kwanza anasema jani lake hali nyauki, jani lake hali nyauki. Na mzee mwenzangu, ukitaka kuwa mtu wa subira, mtu wa utulivu, ukaona miaka 70 au 80 kama Zaburi ya 90 inavyosema, uanze kuwa mtu wa imani kama mzee Ibrahim, lakini uwe wa matendo. Wazalamu wanasema zilonga zitenda, unasema na unatenda vile vile. Kwa hiyo katika hili wapendwa, maisha ya tunayoyaona mtaani kwa watoto wetu ni maisha ambayo yameachanishwa kati ya imani na matendo yao. Yesu akiwa kijana Nazareth, alionyesha imani na matendo, na watu wakamuona, kwa sababu mwenye maadili ni mtu wa heshima, mtu wa utulivu, mtu wa mpangilio, mtu wa saburi. Siku moja Yesu anatembea, mama mmoja akasema, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Luka sura ya 11 mstari wa 27. Heri mama yangu mtoto wako akiambiwa hivyo. Najua mtoto wako amekutukanisha matusi mengi, sema asante kama atasifiwa darasani. Kuna wengine wakiwa shuleni wanaitwa manunda, mabaunsa, wezi wa peni za watoto wa wenzao. Lakini omba Mungu mtoto wako asifiwe. Na ukisifiwa kwa mtoto wako tumbo linacheza. Tumbo linacheza. Najua wengine tumbo linacheza kwa sababu mtoto wako kakwapua simu ya mtu, washamkaba, washamtia matairi, wanataka kummalizia huko Vingunguti au Manzese. Na tumbo la uzazi linakucheza kwa sababu uchungu wa mwana haujua nani mzao. Kwa hiyo watoto wetu wanapounganisha imani yao na maadili wanasifiwa, na sisi tunapata hiyo sifa. Kwa hiyo kuwa na maadili sio tu kusifiwa kwa mambo madogo madogo, tunasifiwa kwa mambo makubwa. Yesu alipotoa mfano wa Msamaria mwema, Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi 37, alitoa mfano wa Msamaria ambaye alikuwa anajipitia, na Myahudi ametoka kufanya biashara Jerusalem, anarudi kwenda nyumbani Galilaya, anatumia njia ndefu, anaacha shortcut kwa sababu hataki kukutana na wale ambao walikuwa wanaita washenzi wa Samaria. Hakutaka kupita huko, anapita maili 97, ni kama kilomita 160 na kitu, umbali mrefu, anakwepa kupita maili 75 from Jerusalem kwenda Galilaya. Halafu anaangukia kwa wanyang'anyi, wanampiga, Alipopigwa anakuja Myahudi mwenzake ambaye ni kuhani, anampita. Anakuja Mlawi, anampita. Lakini Yesu anatoa, anamwambia anakuja Msamaria, na anapokuja kwa Msamaria anafanyaje? Lakini Msamaria mmoja alikuwa anasafiri, alifika pale yule alipokuwa, naye alipomuona la kwanza anamwonea huruma. Mwenye maadili ni mtu wa huruma. Siku hizi katika administration na management imeletwa wazo jipya la emotional intelligence, huruma kwa wale unaotenda nao kazi, wale unaokaa nao. Kwa alimuonea huruma, la kwanza anamuonea huruma. Anajua kabisa huyu Myahudi washatutukana sema matusi mengi sana, lakini anamuonea huruma. Akamwendea, anamsogelea kwa sababu kuhani hakuthubutu hata kumsogelea. Anamsogelea, akamtibu jeraha yake kwa kuyafunga, halafu akampandisha katika punda wake, akampeleka katika nyumba moja ya kuuguza. Kesho yake akatoa mfukoni dinari 2, akampa yule mwenye nyumba, akamwambia, muuguze mtu huyu, chochote utakachotumia zaidi nitakulipa nitakaporudi. Kwa hiyo uadilifu ni wema, na wema huu Waswahili wanasema Mzalamu, sichagui, sibagui, atakayenizika simjui. Kwa hiyo usichague, usibague, msaidie mtu yeyote. Uadilifu ni kuwasaidia wale ambao wana shida. Msingi wa maadili ni kuona kwamba sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, lazima tuwe na upendano. Yesu akiwa kwenye karamu ya mwisho anawaambia wanafunzi wake, amri mpya nawapa, pendaneni ninyi kwa ninyi. Kama mimi nilivyowapenda ninyi, pendaneni vivyo hivyo. Kama mkipendana hivyo, na watu wote watawajua ninyi kuwa wanafunzi wangu. Yohane sura ya 13 mstari wa 34 hadi wa 35. Kwa hiyo upendano ni kifungo cha imani. Tunathibitisha imani yetu kwa kupendana, kupendana kidogo, kufikiriana. Kidogo tunachopata tunakula na mwenzetu. Waswahili wanasema kizuri kula na mwenzio. Barnaba alikuwa mwenzi wa Paulo kwenye safari ya kwanza ya kimisionari. Barnaba, tunaposoma Matendo sura ya 4 mstari wa 36 hadi wa 37, aliuza shamba lake akaweka ile fedha miguuni pa mitume. Akaweka miguuni pa mitume. Matendo sura ya 4 mstari wa 36 hadi wa 37. Lakini tunakutana na watu wengine, Anania na Safira, wana imani lakini hawana upendo wa dhati. Wanauza na kile walichouza wanakishika katika mikono yao. Na ndio maana Petro akasema, wewe niambie mama, mliuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata ukapata kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje kama yeye. Matendo sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 9. Kwa tunaona uchoyo. Uchoyo sio kitu kizuri. Mama mmoja alikuwa amepika kaubwabwa kake kazuri, ameweka na nyama pale ya kuku. Alivyosikia hodi akaweka ubwabwa ule uvunguni. Kumbe uvunguni kuna paka ambaye hajala toka juzi. Paka akasema, Mungu asante. Akaupiga wote. Na yule mgeni alikuwa na hadithi nyingi, alipoondoka mama kuangalia kuna mifupa na paka anamalizia mfupa wa mwisho. Kwa hiyo uchoyo, umimi unatawala nyumba zetu, unatawala familia zetu. Tunawanyima watu. Na Yesu, na Petro anasema sisi tunamjaribu Roho Mtakatifu. Maadili au maadili na maisha yanatualika kuwa daima na watoto wetu, kukaa na watoto wetu, kuwafundisha watoto wetu mara kwa mara, kama tunavyoambiwa Kumbukumbu ya Torati ile sura 6 mstari wa 7, kaa nao, wafundishe, rudia mara kwa mara tena na tena.
Usifanye kama mwalimu wa tuition akipata mshahara wake, hesabu umejua usijue, shauri lako, ili mradi kashapata hela. We mzazi, mtoto wako kaa naye, ukae naye. Yesu aliwafundisha mitume kwa kuambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wao ufalme wa mbinguni ni wao. Waacheni watoto wadogo, valeke vadioko vadikidiki vaide kwangu, Makonda alisema. Mathayo sura ya 19 mstari wa 14. Kwa mzazi, wewe na mtoto wako kaa naye. Na namna ya kukaa naye ni hii: panga muda wa kukaa na mtoto wako na usimchokoze mtoto wako. Waraka kwa Waefeso tunaosoma ule sura ya 6 mstari wa 4, Paulo anawaambia Waefeso, ninyi kina baba msiwachokoze watoto wenu, bali mwaleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Mababa tunawachokoza watoto wetu kwa namna zifuatazo. Kwanza, hatukai nao, tunawatelekeza kwa bibi. Tunaona ni usumbufu. Nendeni kwa bibi yenu, mtasoma shule huko huko, mkifika la 7 sekondari ndo mtahamia huko. Kuna wazazi wanaotelekeza watoto wao, hawapendi kukaa nao, wanaona ni usumbufu. Tunawatelekeza kwa kuachia ma house girl, house boy, watoto tu wa ndugu wa kufikia. Sisi tuko busy wiki nzima mpaka Jumapili hatuonekani. Tunawatelekeza. Na watoto wanatamani kabisa kupakatwa, kuwa hugged na baba, kupewa baraka, lakini tunawatelekeza. Kingine, mtindo wa maisha sasa ya wazazi kina baba, tunaona kuwanunulia zawadi, toys na vitu vidogo vidogo kama tumemaliza hamu ya watoto. Kumbe watoto bado wana hamu ya kukaa na baba. Toys hazitoshi, haziongei, hazitoi sauti, hazielekezi, hazibariki. Kwa hiyo wazazi mnawachokoza watoto wenu. Na wengine wanafikiri ili mtoto aweze kufurahi tumnunulie TV yake chumbani. Akiwa darasa la 5, la 6, la 7, mnunulie simu acheze games humo. Wakati mwingine anasema ngoja kaende boarding school toka darasa la pili la tatu. Kanaenda boarding school. Kuna shule za masista zinapokea watoto darasa la pili vidogo kabisa. Vinalia. Nilienda shule moja, unaona mtoto amekuona, anasema father, na mimi nataka uje unisalimie hapa. Akasema sasa mimi napita naondoka. Unaona uchungu wa mtoto darasa la pili yuko boarding. Na wazazi tunaona ni sahihi. Wakati mwingine tunawatelekeza vijana kwa kuachia rafiki zao, peer pressure. Mambo mengi mabaya sana ya kimaadili yanapenya kwa vijana kwa kuacha peke yao na makundirika ambayo si rafiki kwao. Halafu tunawachokoza watoto wetu tunapowapa adhabu zilizopitiliza. Mzazi mwingine anampiga mtoto wake kama kumzaa mwenyewe. Piga. Inavunjika fimbo ya kwanza ya mpera, anachukua nyingine, anachukua nyingine, anaye tu. Tunapiga kwa kupitiliza. Lakini watoto wanajua hawajala nyama wiki ya pili, baba umerudi saa 6 usiku na mapombe yako, unamwambia mtoto niletee toothpick. Mtoto anauliza ya nini? Nitolee nyama. Ulikula wapi? Usiniulize. Kwa hiyo mnaomba toothpick, watoto hawajala nyama wiki ya pili. Kwa hiyo ile ya kujifikiria we mwenyewe inatufanya watoto waone wamechokozwa sana. Sasa wapendwa, nimalizie tufanye nini kurudisha kuumana kwa imani na maadili katika familia zetu? Tufanye nini? La kwanza, tusome neno la Mungu. Wazazi wengi hatusome neno la Mungu. Dhamiri zetu zinakuwa butu polepole kwa sababu hazijengwi na neno la Mungu. Tujenge dhamiri zetu kama wazazi. Zaburi ya 119 ituongoze mstari wa 105. Neno lako e Bwana ni taa ya kuongoza miguu yangu. Mzazi, huwezi kujiongoza mwenyewe au watoto wako kama unaona Biblia ni kama kituo cha polisi. Soma neno la Mungu, utaona utajiri, utomvu na maisha yatakayojaa moyoni mwako. La pili, wazazi kaeni na vijana na watoto wenu.
Sisi wazazi tumeshakosea, tumeharibu, lakini tusiharibu kwa vijana na watoto wetu, tuwajenge, tuwaunde. Sasa kesho ya familia ya Kiafrika ni watoto wako, ni watoto ambao watakuja kukuzika, watakuja kukuuguza. Kuna wazazi waliotelekezwa na watoto wao kwa sababu watoto wa kuonja upendo kutoka kwao. Haitoshi kuwachagulia shule nzuri za gharama, bali tuwekeze katika malezi ya watoto hawa, kwa sababu tutavuna tulichopanda. Halafu wazazi, tengeneza urafiki na watoto wako, kaa nao ili waweze kukuambia chochote kisicho kizuri katika maisha yao. Shule nyingi watoto wanapata shida ya bullying, wanateswa, wanakandamizwa, wanafanywa vitu vibaya. Na kama akifanywa vibaya shuleni na nyumbani nako baba ni mkali na mama hawezi kusema, unaona mtoto ananyong'onyea na matokeo yake sio mazuri. Fanya urafiki na mtoto wako, na hata akikwambia kitu kigumu kipokee kwa utulivu. Mtoto anasoma uso wako kwamba mama hapendi kitu hiki, hakunipokea. Nne, tuwaambie watoto wetu ukweli juu ya maisha yao. Tusiwadanganye watoto wetu kwamba leo nina nafasi, ni waziri, ni mkurugenzi, nina nafasi, nina gari mbili. Tuwaambie ukweli, haya leo yapo, kesho hayapo, na haya tumeyapata kwa mahangaiko, na nyinyi someni vizuri mkijua kwamba kesho yenu ipo. Tusiwadanganye watoto kwa hizi mali zinazokuwepo leo na kesho hazipo. Mtoto anapokosewa aambiwe mara moja, tusiairishe mpaka kesho. Kina mama, mtoto anaweza akavunja vikombe kabatini, badala ya kumwambia anasema akija baba yenu nitamwambia mie, akija baba yenu nitamwambia. Mama, uwe na uthubutu wa kumwambia mtoto, na kama kuna nafasi ya kumwadhibu na mwadhibu ili aone kosa lake wakati huo huo. Tusiairishe kuambia watoto. Sita, wazazi tuwe mfano mwema kwa watoto wetu. Kuna wazazi wanaogombana mbele za watoto, wanaotukanana. Kuna wazazi ambao hawavumiliani wao kwa wao, na mtoto anaiga kutoka kwa mzazi. Kwa hiyo wazazi tuwe mfano wa ukarimu kwa ndugu zetu. Isije kaja mjomba, mjomba akija watoto nalala vyumba virefu kwenye korido, akiondoka tu mjomba akabeba vimfuko vyake, mama anaongea mambo yote mabaya yule mjomba. Watoto wanasikiliza. Tuwe na moyo wa ukarimu. Na mwisho ambalo ni la muhimu sana, wazazi tuwe mfano watoto wetu kwa kwenda kanisani. Wazazi wengi mnalala katika misa, mnasahau kabisa kwamba hawa watoto tukilala tusipoenda kwenye misa na wenyewe wali wataiga. Wahaya wanamsema mmoja, jogoo alimfunza kifaranga kujisaidia kwenye tundu. Alimsimulia padri mmoja kwamba jogoo alikuwa analala na vifaranga, akawaambia vifaranga, jamani, usiku mkisinzia mshaneni. Kama mtu anataka kujisaidia ageukie kule nje, uchafu kae nje, hapa pawe safi. Mnasikia? Ndio baba, ndio baba. Wakakaa siku ya kwanza. Siku ya pili wakaona ndani kuna mzigo huo umerundikwa ndani. Mmoja akasema, sisi mzigo wetu mdogo dogo, sasa huu mkubwa wa nani? Siku ya pili usiku mzigo mwingine huo. Vitoto navyo kasema, kumbe kujisaidia ndani imo, na sisi tutajisaidia. Mungu awabariki, tuwe watu wa imani, tuwe watu wa maadili. Tumsifu Yesu Kristo.